Maeneo ya Kazingati kule, lile eneo kila kijiji ni sio kijiji, ni eneo ambalo walikuwa Kazingati.
Ni eneo Kazingati huko.
Habari ya asubuhi.
Salama salama.
Habari ya kwako?
Ni nzuri, ni nzuri.
Tunakusikiliza moja kwa moja kupitia Asubuhi Njema, lakini tukukaribishe uweze kujitambulisha mhandisi.
Asante sana. Naitwa Nyina Simon Ndiamkama, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Ngara.
Karibu sana meneja RUWASA wilaya ya Ngara, mhandisi Ndiamukama. Maji vijijini ndipo anapohusika, si ndio?
Kabisa, ndio.
Ndiyo, maji vijijini.
Na tumekupigia tujua kuwa uko kwenye majukumu mengine, lakini tukaomba tuzungumze na wewe kwa kero ambayo tuliipata siku ya Ijumaa kwa maeneo ya vijiji vilivyo katika wilaya ya Ngara. Kwanza tufahamu hali ya upatikanaji wa maji ikoje kwa upande wa vijiji.
Kwa upande wa vijiji upatikanaji wa maji unaendelea kuongezeka kwa maana ya wananchi wengi kuwafikia, na sasa tuko 72.4%. Kwa kweli tuna Dr. Samia Suluhu Hassan ametuongezea bajeti ya utekelezaji wa miradi ya maji kwa kauli mbiu yake ya kumtoa mama ndoo kichwani. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza miradi mingi katika wilaya yetu ya Ngara, na mwaka huu tunaendelea nao tuliidhinishiwa bajeti ya bilioni 6.3 ambayo tunaitumia kujenga miradi mbalimbali ya maji ikiwemo kama mnafahamu hapo Kumuyange karibu na Ngara mjini. Walikuwa hawajai kupata huduma ya maji, lakini sasa tumewafikia. Lakini pia tuko tunaendelea kujenga miradi ya maji kule Kigina, tunajenga miradi ya maji Katerere pale na Kanazi, tunajenga kule Ntanga na Kumubuga. Kwa hiyo tumeanza kujenga Nyakariba pale kata ya Kasulu. Kwa hiyo unaweza kaona ni miradi mikubwa ambayo tunaendelea kuitekeleza, ndugu mwandishi wa habari.
Sawa, tuwapongeze katika hilo, kama ulivyosema kwamba kupitia ile bajeti ya bilioni 6.3 ambayo ameweza kuipata kutekeleza miradi hii ya maji vijijini, na kama ulivyotueleza hali ilivyo kwa sasa ni asilimia 72.4 ukipitia ile kampeni ya Mtue Mama Ndoo Kichwani, na baadhi ya vijiji umevitaja hapo, lakini kuna changamoto baadhi ya vijiji ambavyo vinasema kwamba huu mtandao wa maji haujafika. Tukitolea eneo moja, utaturekebisha, Kazingati huko Kazingati Keza, tuambie hali ikoje kwa kule.
Ni kweli kuna kama nilivyosema kwamba tumefikia 72.4% na ili wananchi wote wapate inabidi tuwe tumefika 100%. Kwa hiyo kuna vijiji vingi ambavyo pia bado hatujavifikia na taratibu tunaendelea kuvifikia. Kule Kazingati ni kweli hakuna mradi wa maji ya bomba, kuna visima vichache ambavyo vimejengwa, lakini pia tuna mpango ambao tunaendelea nao wa kuhakikisha kwamba nao tunawafikia. Tayari wako kwenye bajeti. Na kisima kule, kuna kisima ambacho kilichimbwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Tembo Nickel, ikapata maji mengi ya kutosha. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mdau Tembo Nickel tutaona namna ya tumeshaanza utaratibu wa kuona namna ya kutumia maji yale kusambaza kwenye kijiji cha Kazingati, lakini kama itaonekana hicho kisima tulichokipata hakiwezi kusambaa maeneo yote tayari na RUWASA tunao mpango kabambe wa kuendelea kuchimba visima na hata sasa tu tuna programu ya visima 5 ambavyo tunavichimba kwenye wilaya yetu na tayari tumekamilisha kuvichimba. Tuko kwenye hatua ya kuvijengea miundombinu ili wananchi waanze kupata huduma ya maji. Kwa kata ile ya Keza tumechimba pale kisima kijiji cha Keza. Kwa hiyo unaweza kaona ni namna gani serikali imejipanga kuhakikisha kwamba inaondoa changamoto ya upatikanaji wa maji. Kwa hiyo hiyo programu ya uchimbaji wa visima 900 kitaifa imelenga kuhakikisha kwamba kila kisima kila kijiji kinafikiwa, na kwa wilaya yetu ya Ngara tumepata visima 5 kati ya hivyo 900 ambavyo tumechimba pale Keza kama nilivyosema, tumechimba Kikitiza pale kata ya Nyamagoma na Murubanga kata ya Nyamagoma, lakini tumechimba Kumwendo.
Sawa, mhandisi Ndiamukama, tutarejea kwako, tupate kwanza matangazo kidogo, tutarejea kwako.
Ndio. Okay, asante sana.
Asante. Ulikuwa ukielezea kwamba kuna ule mradi wa visima 900, lakini kwa kwenu nyie ni visima 5 tu. Kwa maeneo gani ambayo tayari visima hivyo basi vimeweza kuchimbwa?
Ya, tumechimba Murubanga na Kikitiza kata ya Nyamagoma, tumechimba Keza pale kata ya Keza, tumechimba kijiji cha Kumwendo pale kata ya Mbuba, Kafua pale Mnadani kata ya Wakaremera pale Beria. Kwa tumechimba, tumekamilisha uchimbaji na sasa tuko tunakamilisha ujenzi wa miundombinu kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi huu wananchi wanaanza kupata huduma ya maji katika maeneo hayo niliyoyataja.
Sawa. Labda kwa maeneo ambayo mtandao wa mabomba hujafika ndio mnawapelekea hivi visima.
Ndiyo.
Okay.
Mbali, lakini ndiyo maana RUWASA tumejipanga kuendelea kujenga miradi ya maji ya bomba, kwa sababu miradi ya maji ya bomba mabomba yanamfuata mwananchi alipo. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo ambayo bado yana changamoto kubwa ya maji, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunajenga mtandao wa bomba kuhakikisha kwamba unawafikia. Na tunavyo vijiji kadhaa kama walivyovisema ambavyo havina huduma ya maji, ikiwemo kijiji cha Kigoi kule kata ya Nyakisasa, lakini hicho tayari tumepata mkandarasi nako tunaenda kujenga kuhakikisha kwamba wananchi wa Kigoi wanapata huduma ya maji. Lakini ukiangalia tena kata ya Nyakisasa kuna kijiji cha Kumugamba ambacho kina changamoto ya maji ya muda mrefu. Kwa hiyo nacho tayari tumeshaweka kwenye mpango, tutahakikisha kwamba maeneo yote hayo na maeneo mengine ambayo huduma ya maji haijafika, ikiwepo Kazingati, ikiwepo kule Nyarurama, kata ya Kibogora na kata ya Nyamagoma kwa ujumla. Kama nilivyosema, tumeanza sasa kuchimba visima, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wa wilaya ya Ngara wanapata huduma ya maji safi na salama kupitia mtandao wa bomba.
Okay. Sawa, asante sana Mhandisi Ndyamukama, lakini kuna wasikilizaji wengine wananchi wa Goyagoya kule Rulenge, kuna eneo moja wanasema kwamba hakuna kisima wala bomba la maji, na wananchi ni zaidi ya kaya 100. Labda tuone kwamba na huko nao mwafikirie huko.
Ni kweli kata nachojua Goyagoya pale tuna mtandao wa maji ya bomba eneo la Goyagoya mpaka kule eneo la Korokata kule, lakini tumelipokea. Nitawasiliana na tutaona namna ya kufanya kuwafikia. Labda nitawatajia namba yangu ya simu ili sasa wawasiliane na mimi kujua ni Goyagoya ya upande gani, kwa sababu hawajazindua
Ni Nyabushimba, wanaita Nyabushimba, Nyabushimba ndio.
Nyabushimba. Okay, sawa, lakini nitawatajia pia namba yangu ya simu ili tuwasiliane, tukawafikie, tuone changamoto yao na tuweze kuitatua.
Sawa. Kwa hiyo nini unachowaambia wananchi wanaokusikiliza kwa sasa kuhusiana na changamoto hii ya maji, hasa kwa vijiji ambavyo mtandao wa bomba haujafika, lakini pia kwa maeneo ambayo tayari imeenda kuweka visima lakini bado miundombinu ili waweze kupata maji bado haijaweza kufika?
Mimi ninachoweza kuambia ni kwamba tayari jambo la maji ni jambo la kitaifa, na wanaona Dr. Samia Suluhu Hassan anavyo pambana kupitia kauli yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo amedhamiria kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma ya maji safi na salama. Ndiyo maana kama nilivyoanza mwanzoni kwamba hata bajeti yetu mwaka ule uliopita tulikuwa na bilioni 3, lakini mwaka huu tukapewa bilioni 6. Kwa hiyo unaweza kaona ni namna gani ameongeza fedha kwenye sekta ya maji kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajafikiwa ni waombe kwamba waendelee kuwa na subira, tayari serikali inafanyia kazi suala hili la kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya maji safi na salama. Na maeneo ambayo tayari miundombinu ya maji ipo, niendelee kuwaomba waendelee kuwa mabalozi wa utunzaji wa miundombinu hiyo kuhakikisha kwamba haiharibiwi. Na niwashukuru sana watu wa Ngara kwa kweli, miundombinu iko salama na waendelee kujitahidi kutunza vyanzo vya maji, kwa maana ya kwamba shughuli za kibinadamu zisifanyike ndani ya mita 60 kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Hayo ndiyo ninayowaomba na kuwasihi wananchi wa wilaya ya Ngara.
Sawa, asante sana na tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya maji vijijini, lakini kuna swala moja ambalo wananchi wao wanasema kwamba ule mchakato unaendelea, tunashughulikia, basi masuala yao mepesi sana ili changamoto ya maji iweze kutatuliwa.
Ni kweli, na wananchi wenyewe ni mashahidi, wanaona tunaendelea kuwafikia kwa kasi kubwa.
Asante, tukutakie majukumu mema, ila kwa wakati mwingine tutakuomba moja kwa moja, kama ukirejea tutakuomba ili tuweze kuzungumza naye moja kwa moja na wasikilizaji wapate nafasi ya kuuliza maswali yao.
Ninashukuru, niwatakie majukumu mema.
Asante sana.